Tajiri Chui.
Tajiri Chui.
Sio Freemason lakini.
Umeona ile pale? Nimesema siwezi kukataa. Freemasons ni familia kabisa.
Ni familia, ni party.
Ya, ni familia kabisa. Ya, ndio maana sipendagi hata kujificha ficha. Ni familia, ni party.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi naamini Freemasons sio watu wabaya.
Mm.
Sio watu kama wanavyofikiria watu kwamba ni kuua, ni kufanyaje.
Wafanyakazi huru au wajenzi huru.
Wajenzi huru ni watu tu wanakupa nguvu, kama mchungaji unapomuona anakuja kuombea wewe ili upate nguvu, upate power.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na wao wana nguvu zao ambao wanamfanya mtu kidogo.
Kuna wasanii wenzako pia huko ambao uko nao?
So umeona mimi nimejulikana kwa sababu ya Freemasons.
Ah.
Yeah, ndio unaona kila sehemu Tajiri Chui kwa sababu ya hiyo.
Ah, Freemason.
Yeah. Yeah.
Wanafanya kazi yao.
Wanafanya kazi yao.
Huko na wasanii wenzako pia huko lakini ambao unafanya nao kazi huko Freemason.
Hiyo bwana, hakuna mtu ambaye ananikubali kama Harmonize.
Mm.
Na sio Harmonize tu, Konde Gang wote pale. Sababu ukiangalia kwenye page zangu huku kuna huyu Sam Chaupole, kuna Ibraah, wote wamenifollow kwa Instagram.
Mm. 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 Na kuna siku nilikuwa pia kwa nazungumza naye mambo secret sana. Mm.
Yeah, kwa hiyo Konde Gang wote wamenifollow pale.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa kama family, yani sio family japo kuna vitu vingi ambavyo tunasaidiana vya ambavyo siwezi kuvizungumza hapa mbele ya watu.
Mm. Mm.
Ni vingi, yani tumekuwa tunashinda pamoja.
Mm.
Muda mwingine sio kila dakika mnapiga maklipu, mapicha nini.
Mm.
Hatupendagi, lakini ni family.
Mm. Mm.
Yani wana respect na mimi na wa respect.
Unawishi siku moja uwepo Konde Gang kama mmoja wa wasanii waliopo kwenye chini ya lebo?
Oh, ni kitu ambacho sijawahi kukifikiria.
Mm.
Sijawahi kufikiria kukaa kwenye lebo.
Kwa nini?
Hamna.
Mm.
Mimi yetu kwa sababu najua kwa sometime hutakiwi kubania watu riziki.
Mm.
Sababu mimi nikienda pale kuna watu ambao wana maisha magumu kabisa, mimi na wafadhali na wao wanawishi kwenda pale waende kusaidiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi kama nina wafadhali
Mm.
nisiende kuziba riziki ya watu bana.
Mm. Ulishai kumshauri Harmonize kuhusu mahusiano? Kwa sababu unakaa naye karibu sana.
Mahusiano yake.
Mm.
Oh, na kwa kweli Harmonize ni mtu ambaye mimi hata alivyokuwa na huyu nani huyu demu wa Manara huyu. Rusha nani?
Rushaina.
Rushaina.
Rushaina kwani alishakuwa na mahusiano na Harmonize?
Hata si kabisa kabisa kabisa. Alikuwa sio uongo bwana.
So story ya uongo eh? We.
Sababu sisi familia tunajua.
Ah.
Si familia tunajua alikuwa mpenzi wake kabisa.
Mm.
Fresh, walikuwa na survive vizuri.
Mapenzi kabisa, Rushaina kwa anaenda pale nyumbani na maana.
Alikuwa anashinda pale. Sasa hata mimi nilishakutana naye Rushaina pale pale nyumbani pale.
Kama shemeji.
Konde Village kama shemeji.
We.
Mimi ninachokuambia.
Kabisa.
Tulikuwa naye kabisa pale kama shemeji kabisa, tumekaa hivi tunapiga story.
Aha. Mm. Mm.
Sema ndo kama nilivyokuambia, kwa sababu si familia hatuwezi kukaa kila muda mapicha manini.
Mm.
Yeah. Kwa sipendai kuingilia mahusiano na mtu, sikuwahi kumshauri labda kwa mapenzi hivi.
Mm.
Yeye mwenyewe akichoka ataachana nayo.
Unahisi kwa nini waligombana yeye na Rushaina? Tuliona waliblokiana mtandaoni huko Instagram. Kilitokea kipi sasa?
Ni story ndefu ambayo siwezi kuielezea.
Ah.
Ni story ndefu sana ambayo ni mambo ya kifamilia.
Mm. Eh.
Sisi tunayajua.
Nani tuibie siri? Nani alikuwa mgomvi hapa? Nani tatizo lilianzia? Harmonize ama Rushaina?
Hapo kuwa no, hapana, ni mambo tu ya nini ya mapenzi, unajua?
Wivu.
Wivu, mambo ya wivu ni hivyo tu, lakini hapana tatizo kwamba labda nani alikuwa anafanya, no.
Ah.
Ni wivu tu.
Mm.
Si unajua mkiwa mnapendana bwana.
Mm.
Huyo anakuwa anamwona wivu mwenzako, anamwona wivu mwenzake.
Mm.
Ndio hivyo.
Siku ile Harmonize alikuwa na party yake, ilikuwa ni white party pale Konde Gang.
No.
Mmoja wa watu ambao pia alihudhuria alikuwa ni Hamisa Mobetto. Na yeye pia ulikuwepo kwenye ile party pia.
Yeah, nilikuwepo.
Kama watu ambao mlikuwepo. Kuna video clip ambayo ilionekana Harmonize alikuwa na Hamisa wakisnap na vitu vingine kama hivyo. Nikasema nikikutana na watu ambao walikuwa kwenye party nitawauliza siku moja, wewe ulikuwepo.
Yeah.
Zile story ambazo zipo sasa, ile rumors zinasema kwamba Harmonize anamtaka Hamisa na mpaka tayari ameshamwandikia mpaka wimbo pia ambao inasemekana pia amemtungia huyo huyo Hamisa pia. Wewe ni mtu ambaye uko karibu na Harmonize. Je, hizi story ni za kweli ama kuna urafiki tu amna mapenzi pale?
Unajua ukiingia ndani sana, ukiangalia Harmonize pia, Harmonize anamrespect sana Diamond.
Mm. Mm.
Yeah, anasema aliyopita Diamond, Harmonize huwa ana respect sana.
Mm.
Ushaelewa? Yaani hata kama walishawahi kufanya kitu ni siri sana.
Mm. Mm.
Yaani hata watu wa Konde Gang wenyewe hapendi kuwaweka wazi.
Okay. Oh.
Lakini kwa mtoto wa kiume kama yule na ninavyomjua hawezi kumwacha mtu salama bwana.
Mm. Eh?
Hawezi kumwacha mtu salama. Ila ana respect sana.
Ina maana
Japo sisi hatujui pia watu ambao tuko karibu naye.
mm.
Lakini mimi ninavyojua kabisa hawezi kumwacha mtu salama.
Mm. We? Hii vita Harmonize unaona anaenda kuishinda.
Harmonize na
Ya kumchukua Hamisa.
Hamisa. Wale ni watoto wa kike bwana. Watoto wa kike unajua siku zote ni kulelewa eh.
Mm.
Ya mtoto wa kike siku zote ni kulelewa. Wale wanataka maokoto tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akimhitaji hata sasa hivi lazima amchukue.
Akisema labda raundi hii atakaga labda nyumba na nini, uko tayari na kujichanga mabunda hapa, kwa sababu tajiri Konde, tajiri Chui huko, tegemee labda kibunda kijumlishwa hapo mtoto apate hata nyumba kidogo.
Unajua kwa mtoto wa kike hutakiwi kujitetea sana.
Mm. Mm.
Ndio maana imeandikwa mtoto wa kike adanganywe.
Mm.
Yaani wewe kadri unapokuwa na uongo mwingi ndio kadri mtoto wa kike atazidi kuamini.
Mm. Mm.
Unaweza kumfanyia vitu ambavyo viko straight ambavyo vimenyoka, lakini bado akakuweka pembeni.
Mm. Akutema huko. Mm.
Lakini unakuta yule ambaye anakuja na uongo mwingi, shewa, na atoi hela nyingi kabisa.
Mm.
Umeona kama Harmonize alivyotoa range.
Mm.
Kuna watu ambao wanaishi nao labda Kajala, hata range yenyewe hatoi, umeelewa?
Mm.
Ni uongo tu mwingi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi Harmonize ashajifunza kitu.
Mm. Mm.
Anazidi kusoma uongo koje ili niweze kuishi na mtoto wa kike.
Au sio?
Yeah, ashajifunza.
Alikiba ilikuwaje? Kuna clip yako nilikuwa uko na Alikiba. Alikiba ni mtu low key sana, lakini nilishangaa kuona Tajiri Chui yuko na Alikiba. Ukaribu wako na Ali uko vipi wenyewe?
Ali ni mwanangu ambaye shida nyingi ambazo tulikuwa tukisaidiana naye kama nilivyosema kama familia.
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo mkiwa kama familia hivi bwana mnasaidiana vitu vingi ambavyo hata kuvisema inakuwa sio, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Sio yani vingine nje hata ya muziki, umeelewa?
Mm.
Yaani vingi ndio kusaidiana.
Mm.
Kwa hiyo Ali ni familia, hata nikisema bwana nampigia Ali simu sasa hivi hapa.
Mm.
Yaani itaita mara mbili lazima apokee.
Utapokea.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Inakuuma pale mtu anaposema Tajiri Chui anatumia pesa yake ili kupata umaarufu.
Wanakuambia hivi,
Mm.
responsibility the foundation. Uwajibikaji ni nini? Ni msingi, si ndio?
See.
Kwa hiyo kuwajibika ni kukoje? Kuwajibika lazima utumie nguvu na idea. Umeelewa? Responsibility. Wazungu wanakuambia wenyewe, responsibility the foundation.
Mm.
Yaani uwajibikaji ni msingi.
Msingi.
Kwa hiyo unapokuwa unawajibika leo hii, unatengeneza msingi kwa baadaye. Umeelewa vizuri? Ya. Kwa hiyo uwajibikaji ndio huu ambao tunapambana nao.
Mm. Mm.
Huwezi ukasema unawajibika alafu ufanye chochote umetulia, utumie nguvu, utumie akili.
Okay.
Kwa hiyo ndio uwajibikaji wenyewe.
Kwa mfano wewe unapokuwa unatoka labda kama hivi ulivyo sasa hivi hapa, cost yako ni kiasi gani kuanzia juu mpaka chini?
Oh, mimi bwana kwa kweli umeona kama hivi hapa nilipovaa hapa t-shirt tu hapa ni shilingi kama 50,000, si ndio?
Mm. T-shirt 50,000.
50,000 kawaida tu.
Okay.
Kofia pia shilingi 70,000.
Mm. 70.
Kofia cheni, kacheni fulani hivi madini fulani ambayo hapauki
Cheni. Mm. Mm.
ni kama milioni 5 tu. Haina milioni 5.
Milioni 5. Jana Diamond alikuwa ana kifaa cha kupima kama kifaa kima ni original au sio original.
Ya nakijua yenyewe kama kipo hapa unapima sasa hivi milioni 5.
Hii tukipima yenyewe ni yenyewe. Milioni 5. Saa
Saa milioni 60. Hii ni CR7.
milioni 60. We.
Ya hii hapa CR7.
Sure.
Hii hapa hii.
Oh, okay.
Ya 60. Basi tukienda huko mapete pete haya, yote haya madini yote haya. Nadhani hii pete ishaikuongelea rayvanny anayo ameniga hivi hivi hadi mjane anayo hivi hivi.
Okay.
Ya hizi pete zinaenda milioni 50 ya pete.
Milioni 50 pia. Hii inamaanisha nini?
Hii pia yote madini haya.
Okay.
Hii hapa gramu zake inaenda kwenye milioni 30.
Milioni 30.
Ya zote hizi madini yote ya kupima yote.
Okay. Ina maana cost hapa ni kama milioni 200 hivi tunaelekea hapo.
Yaani kwenye mwili inaweza kafika.
Inafika.
Sababu ya kwenye mwili pale inaweza kafika hapo.
Okay.
Ya.
Oh.
Inafika.
Nimeona mpaka juzi ulifanya interview na media fulani hivi, nikaona ukapasua mpaka simu, ilikuwa si simu gani ile?
Haikuwa iPhone 14 ile.
Oh. Kwa nini tunafanya hivi vitu?
Ya, iPhone 4.
Kuna watu wanaona kama unaikosea pesa.
Hapana, unajua sometime tushasaidia sana watu, tushatumia pesa kuliko hata ya ile simu.
Mm, mm. Mm.
Sababu ukiangalia simu ile cost yake tuseme ni milioni 5, si ndio?
Mm. Mm.
Haya, bado si tushatoa misaada labda kwenye mashule, kwenye nini, watoto yatima, unatoa hata milioni 30 na bado haifiki popote huo msaada unaotoa pale.
Mm. Mm. Mm.
Na bado watu watakusahau pia.
Mm.
Kwa sasa milioni 5 kuisema uipasue watu walishangaa, lakini kitu cha kawaida.
Oh, ni mambo ya kawaida kwako.
Ya, ni kitu cha kawaida. Ya, ni kawaida kabisa.
Mm.
Ya, ni kawaida.
Ni mwanamke gani unaweza kudate naye kwa sasa hivi, kwamba mwanamke akiwa hivi safi kwenye mahusiano kwenda naye?
Mimi sichagui, awe star awe siwe star, yoyote twende, awe mweupe awe mweusi, twende tu, lakini kikubwa tu ni kwamba asiwe mtu wa kuomba sana hela.
Mm. Mm. Mm.
Sera, kwa sababu akiwa mwanamke wa kuomba sana hela sipendi.
Mm. Mm.
Mimi napenda nimfikirie mwenyewe.
Umpe wewe asitake.
Mimi sababu najua wajibu kwa mwanamke.
Okay.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ni star gani Tanzania unamzimikia sana wa kike?
Wana, unajua mimi kitu kilichonipita kwenye maisha yangu kunini kushobokea star au kusema labda mtu star ni mheshimiwa nimuogope.
Mm. Mm.
Mimi nachukulia watu kama watu wa kawaida kwa sababu sijui nimeanza na yale maisha ambayo ya kujikubali sana.
Mm.
Kwa mimi naweza nikasema nilianza hata kuona na hao mastar kabla hata hujanijua kwenye mtandao miaka mingi sana.
Mm. Mm. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Mbosso aliwahi kuulizwa akasema star anamzimikia ni Irene Uwoya. Kwa mfano hata Harmonize pia naye aliwahi kuulizwa akasema mimi Kajala nampenda tangia nipo kijijini kwetu namtazama nimekuwa mpaka amempata pia. Wewe naamini kuna yupo ambao unamuona kwamba yule nikija kumpata yule itakuwa ni kama my dream is come true. Au yupo?
Mimi bwana, mimi hao mastar wote nawapenda tu, watoto wa kike wote tu, yote atakaye kuja mbele yangu na napita naye.
Okay. Mm. Safi kabisa. Yaani uchagui kabisa yani.
Yoyote mimi napita naye.
Okay.
Siwezi kuchagua kwamba fulani fulani, hapana, yoyote.
Mm.
Sababu sipendi mmoja labda mmoja wapo ajisikie bwana, kumbe mimi si bado aongeze.
Mm.
No, wote wazuri, wako vizuri.
Mm.
Kwa hiyo yote atakaye kuja mbele yangu nitamweka wazi mbele zao, lakini wengi, wengi, wengi wao nishapita nao sana.
Mm. Okay.
Unajua mimi mtu wa kidimbwi sana, kidimbwi pale kuenjoy mahenes, unajua watoto wa kike.
Eh. Yes. Yeah.
Ukiona NS lazima sogee. Kwa hiyo nishapita nao kibao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitaanza kuweka wazi baadaye. Ndio maana nimeshindwa kuwataja.
Mm. Ah, kwa hiyo ina maana tayari, ina maana tu ni kitendo cha kuweka tu list.
Sijawaweka tu wazi, sikuwaweka wazi.
Mm.
Mimi mtu wa bata sana.
Mm.
Sehemu za mabata zote ambao wanakula watu bata wanatumia hela, huwezi kunikosa.
Mm. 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 Tutegemee kukuona Wasafi Festival ama ni tamasha ambalo huwezi kuperform wewe?
Hao ni makubaliano ya business between me na wale Wasafi. Kama business tukielewana bana iko hivi iko hivi, basi tunaweza kufanya.
Mm.
Juu wasanii wengi hawajaenda Wasafi Festival, hata nani Tundamana hajaenda kutokana na dau la pesa tu.
Mm. Mm.
Hivyo kama pesa unalizia, mfano kama nimesikia na Nature juzi walimpa 500,000, hajalizia hajaenda, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Yeah. Kwa hivyo nikulizia tu.
Wewe 500,000 unaweza kufanya show?
Mimi sababu mimi nikilizia hata laki naweza nikaenda.
Mm. Unafanya.
Yeah. Hata shilingi 20,000 na fresh na mafuta naweka kwangu.
Kijiji? Eh. Chaka tu chaka yenyewe?
Yoyote, yani mimi nikilidhia mimi sinaga mambo mengi.
Eh. Oh.
Ya, sina mambo mengi.
Wewe moyo wako ni kuburudisha watu.
Ya, mimi ya nikilidhia bwana safi, wanaenda kufanya sehemu fulani fresh kule na watu wangu safi, twende bure, mafuta ya kwangu silipata shilingi 10, tunaenda.
Mm. Mm. Okay. Sasa hivi tumezungumza mambo mengi sana, ni mwaka 2023, malengo ni mengi sana, project nyingi sana kwa ukiachia kazi zinaenda. Sasa hivi malengo yako yako vipi hasa kwa masuala yako mzima na kazi zako ambazo unafanya sasa hivi, target yako ikoje?
Oh, kwanza kabisa sisi tunataka tuendeleze pia na sisi tuwe hata na lebo yetu.
Okay.
Ndio tuje kuwashika wasanii, tuwe hata na media zetu kama maredio, ma TV nini mara ya ndo ya hata sisi tuwe waandaaji pia wa matamasha kama Wasafi Festival wanavyofanya.
Mm. Oh, dream big. Oh. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunataka tupanue zaidi biashara, haipanuke vizuri zaidi ya kwa hiyo ndo ndoto zetu ziko pale.
Oh. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
That's our dreams, yeah.
Ngoma collaboration mwaka huu tutegemee?
Kolabo nazo nyingi mpaka sasa hivi, hata kuna mangoma yako humu.
Okay.
Ushaona?
Mm.
Nishafanya hapo tu, kuna nyingine hapa nataka kuliachia na Baddest.
Oh.
Kuna mengine tena yeah, yeah, kwa hiyo mimi tu muda ukisema kwamba wote wasanii ambao unanionaga niko nao, wote nina ngoma nao.
47. Mtu wa Mbeya, Mbeya boy. Mm. Mm.
Kwa hiyo muda wote nikisema bwana sasa nianze kuachia, naanza kuachia muda wote.
Mm. Mm. By the way, congratulations, kuna video yako moja niliona ndani umemweka, alikuwa ni Masha Love mle ndani, madensa wengi sana nimeona, nikaona wow, safi.
Yeah. Yeah.
Unafanya vizuri by the way.
Of course, yeah, Mashalavu ni familia kabisa.
Okay.
Familia ni mtu ambaye si mmoja, tuko sehemu fulani anakuja, ana appreciate, yes, ana respect sana.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Tumezungumza mengi sana. Lipi ambalo unatamani kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi hapa?
Kikubwa ni kwamba unajua Tajiri Chui bwana amekuwa famous, ni mtu ambaye anaangaliwa sana na watu wengi sasa hivi na anaongelewa sana mtandaoni.
Mm. Mm.
Na huu moto hakuna mtu atakaye uzima. Umeelewa vizuri. Unajua nimekuwa kama, unajua unapoitwa kioo cha jamii, umeelewa?
Mm.
Kioo cha jamii manake watu wengi wanajifunza kupitia wewe.
Okay.
Umeelewa? Kwa nadhani watu wajiandae tu kujifunza kupitia mimi.
Mm.
Wajiandae kujifunza kupitia muziki, kupitia lifestyle na mambo kibao.
Mm.
Bwana Tajiri Chui kwenye mitandao ya kijamii jina ni moja, YouTube, Instagram na TikTok.
Tajiri Chui.
Tajiri Chui.
Sio Freemason lakini.
Umeona ile pale? Nimesema siwezi kukataa. Freemasons ni familia kabisa.
Ni familia, ni party.
Ya, ni familia kabisa. Ya, ndio maana sipendagi hata kujificha ficha. Ni familia, ni party. Kwa sababu mimi naamini Freemasons sio watu wabaya. Sio watu kama wanavyofikiria watu kwamba ni kuua, ni kufanyaje.
Wafanyakazi huru au wajenzi huru.
Wajenzi huru ni watu tu wanakupa nguvu, kama mchungaji unapomuona anakuja kuombea wewe ili upate nguvu, upate power.
Okay.
Kwa hiyo na wao wana nguvu zao ambao wanamfanya mtu kidogo.
Kuna wasanii wenzako pia huko wako nao?
So umeona mimi nimejulikana kwa sababu ya Freemasons. Yeah, ndio unaona kila sehemu tajiri Chui kwa sababu ya hiyo. Yeah.
Freemason.
Yeah.
Wanafanya kazi yao.
Wanafanya kazi yao.
Huko na wasanii wenzako pia huko lakini ambao wanafanya nao kazi huko Freemason.
Hiyo bwana ile secret society.
Oh, tutaizungumza siku nyingine.
Yeah, ni chama cha siri sana. Siku utaingia kule na wewe utaenda kukutana kule kule.
Okay. Mtazamaji wa Bongo Plus TV bwana, leo nikopo na Tajiri Chui. Tumezungumza mambo mengi sana. Shout out sana kwako wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka time hii hapa. Shukrani sana kwa sababu wewe ni mtu wa nguvu sana. Make sure kama huja subscribe, umeturn notification on ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo tuna upload kupitia YouTube, Instagram, TikTok, kote kwa tunatumia kama Bongo Plus TV. Jina langu ni Victor Madaha aka Vigala 96, mshindi to the map. Behind the camera kwa mwanangu Lil CK. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.